Mtazamaji, hapa niko na baba mdogo wa Liberata. Naamini na yeye katika michakato hii ambayo ilifanyika hata hapa nyumbani inawezekana alihusika, na yeye atatuambia ni kipi ambacho alikishuhudia na mazingira yalikuwaje. Kwanza utambulisho wako wa majina.
Mimi naitwa William Marano. Mimi kwa kweli taarifa hizo nilizipata kama jirani na babake mdogo na mtoto huyo. Taarifa zilikuja kwamba mtoto amegongwa, amepata ajali. Hapo hapo akapelekwa hospitali. Baada ya muda kidogo, saa 4 usiku, tukapata taarifa kwamba mtoto amekufa. Baba yake akaja akatoa taarifa kwa majirani, basi tukapata taarifa watu wengi tu. Tukakusanyika, tulipokusanyika tukaandaa sasa namna ya kutengeneza kaburi. Babake mkubwa akaonyesha sehemu, tukachimba kaburi. Baada ya hapo tukafanya utaratibu wa kwenda kuangalia maiti hiyo ili wailete kijijini. Baada ya hapo tukapigiwa simu na mnamo ya saa 5 kwamba babake amemkuta mtoto yuko mzima. Basi hapo hapo na chakula kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya wengine, baadhi ya wageni wengine kuja kutoka mbalimbali. Basi tukasitisha, tukasema acheni kupika chakula kingine. Basi wakaacha, tukasubiri. Babake akarudi. Aliporudi akasema mtoto ni mzima, kwa hiyo mtoto itakuwa atakuja kesho. Basi chakula kile baada ya watu kuzidi kuja, kile chakula kilipakuliwa, watu wakala, walikuwepo walikuwa kuja kushuhudia tukio hilo. Basi na kaburi lile tukalifukia. Basi tukapanda mgomba. Basi ndo taarifa ikawa hivyo. Baada ya kesho yake mtoto akaja, mtoto tukamwangalia mzima, amepona. Basi ndo ikawa hivyo.
Na baada ya hapo labda afya ya mtoto kiangalia imerudi kama zamani au bado ina changamoto?
Bado ina changamoto kwa sababu akili yake sasa hivi haiko vizuri.
Na pengine labda kwa utu uzima ulioufikia kwa sasa, umewahi kushuhudia au kusikia matukio kama haya?
Baadhi ninasikia ya mtu akawa amekufa baadaye anazinduka. Sio mara moja au mara ya kwanza, ni mara nyingi tunasikia hizo taarifa hizo.
Tunaona kwa ndugu zetu Waislamu, mtu anapofariki basi wanachukua hatua haraka za kuweza kufanya mazishi. Labda pengine hii hauoni kama inaweza ikawa kuna wengine ambao wanazikwa wakiwa bado wako hai?
Kwa kweli taarifa hizo huwa zinakuwepo. Wengine wakisikia mtu amekufa tu wanachukua haraka haraka kwenda kuzika mtu, wakati baadaye anaweza kuzinduka. Angalau angeanza kamaliza hata masaa 5 au siku nzima inaweza kupita. Maana huwezi kujua, roho inatoka mbali. Kwa hiyo nadhani tungekuwa tunaangalia kwanza, mtu kama taarifa kwamba mtu amekufa, waanze kwanza watulie, waangalie kama masaa 3, 4, 5 au siku nzima ipite, kwa sababu mtu anazinduka.
Tunaona binti alimaliza karibia siku mbili
Alikuwa amemaliza siku 2, kwa hiyo siku ya 3 ndio akafufuka.
na pengine sasa kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, una kipi cha kumwambia kutokana na mazingira ya binti yalivyo, na naamini kuna mwingine ambaye anaweza akaguswa, ni kipi ambacho unatamani labda pengine angefanya kwa binti?
Kwa kweli mimi cha kwanza nilikuwa naona kwanza jamii iangalie kwanza, mtu akipata matatizo, kama ni mtu mzima au mgonjwa au mtoto amelazwa, kwanza wasiwe wanachukua taratibu za kwenda kuchukua maiti na kwenda kuzika haraka haraka. Kwanza wange tulia kwanza, waangalie, hata kama ni hospitali huwa anachukua kama ni mfu anampeleka mochwari, anatulia. Baadaye ndio unakuta labda kama imekufa jumla, ndio wanachukua taratibu za kuchukua maiti kupeleka nyumbani, au labda kama anazinduka basi itakuwa ni Mwenyezi Mungu amesaidia. Kwa kweli kwa naomba taratibu hizo ziwe zinaendelea kwa jamii.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.